George Bonabucha, kwema?
Kwema kabisa, kwema kabisa.
Kwanza mpaka Kidunda na shekisheki ili kama balaa sana.
Nipo na captain. Nipo na team captain hapa.
Hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ushindi wa sita wa tano?
Huu ushindi wa sita.
Wa sita, hakuna kupoteza pambano lolote.
Sijapoteza hata pambano moja, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hili jambo ni kubwa sana na kitu ambacho kimefanya watu wengi wa enjoy mchezo wako ni namna ambavyo ulikuwa ukicheza. Tuelezee kwanza kabla hujaja kuongea na Kidunda, iliwezekanaje vile?
Mimi siku zote mimi ndo ninavyocheza hivi. Kwa hiyo unaweza kudhani kwamba mimi anajifanyisha hivi, lakini mimi ndo huo ndo mchezo wangu. Vile ninavyocheza vile ndio mchezo wangu. Yaani vile ndo mchezo wangu. Yaani mimi nacheza ngumi, sipigani ngumi.
Dogo anakula sana mlenda.
Ndio maana
Anakula sana mlenda.
Kidunda unasema kwamba
Dogo anakula sana mlenda, anateleza kama kambale.
ashikiki.
Ujue umesikia? Ujue uzuri wa ngome boxing unapata ladha kila aina. Ukitaka KO unapata kwa Selemani Kidunda. Ila ukitaka ngumi za ladha za kachumbari na nini unapata kwa Ismail Galiatano na mimi. Lakini ukitaka team KO Selemani Kidunda unapata KO nzuri kabisa.
Mimi kucheza siwezi, kucheza siwezi.
Wewe shosho, wewe unapiga.
Wewe mimi kucheza na wachadogo zangu, kucheza na wachadogo zangu. Mimi kazi kucheza siwezi.
Kidunda, umetazama pambano la George Bonabucha, unaweza ukalizungumziaje kwa maneno machache?
Mimi kwanza makidogo alikuwa kama mimi nacheza muziki vile nikawa sielewielewi. Dogo hatari. Sasa utamfanyisha nani tena? Huyu hakuna, huyu hatari. Nani asokubali?
Bila shaka hajaiangusha timu chini wala hajaangusha.
Yaani sisi hatuangushi, yani kifana. Tunampiga mtu tutakavyo, ndo formula yetu.
Ukitaka tucheze tunacheza.
Mimi kutaka KO nifuate mimi.
Upate Kidunda.
Utakalaza kucheza cheza kushekisheki.
Tuwa na Simba gari ya tano, gari ya tano.
Ujabata anapiga piga, ni yule anapiga.
Bwana gari ya tano, mambo vipi?
Hai bwana, safi mwanangu.
Wema.
Kwema kabisa.
Show alionyesha Bonabucha unaipa asilimia ngapi kwenye 100?
Sisi tunaambia siku zote kwamba sisi kawaida yetu tunaonyesha kwamba mchezo sio ugomvi, ni burudani. Sisi kazi yetu ni kutoa burudani kwa washabiki. Kwa mtu anakaa anaangalia, kesho akisikia bora Bucha anakuja Morogoro, anakuja alipa kiingilio chake, anaangalia, sisi tunatoa burudani. Mchezo mzuri siku zote. Ndio kawaida yetu.
Sema nyinyi mumuone huruma yule aliyepigwa. Hapo nyinyi mnajua mchezo.
Au mchezo.
Asema sisi tuna huruma ujue, baki sisi tunacheza ngumi soft. Yaani tunakupiga sema ambapo zipo wazi. Yaani ambapo hoja gani tunakupiga.
Sehemu zinazoonekana.
Zinazoonekana tunakupiga. Kwa maana kwamba ni hatukuumizi sana, lakini kutoka pale una vidundo vidogo vidogo una fly. Yaani unapiga ndio pale jamaa kanipiga. Unalizika na kupigwa.
Bwana gari ya tano.
Oya.
Hongereni kwa timu nzima.
Mwana
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana zungumze na teacher. Teacher. Unajua hakuna raha kama kupata ushindi. Usiku usingizi unakaa safi. Habari?
Habari yangu nzuri, kwema sana.
Kwema. Ushindi wa sita kwa George Bonabucha, kwako wewe una tafsiri nini?
Ami kwa sababu huwa sina kazi mbovu, kazi zangu zote zote ni nzuri. Kwa hiyo vijana wangu kila ninapocheza najua nina uhakika tu vijana wangu lazima ashinde. Kushindwa ni kawaida, lakini wachezaji wangu wakicheza wanacheza ngumi akili, sio kucheza ngumi, yani tizama wapi pako wazi ndio papigwe, sio vurugu vurugu, sio moto. Kama ukipiga jabu inaonekana imepigwa jabu, kama ikipigwa pakati inaonekana imepigwa pakati, ikipigwa cross, kila ngumi inaonekana. Cheza ngumi sio ugomvi, cheza ngumi kwa furaha ili watu wafurahi. Ngumi kama basket, kama netball, kama draft. Kwa hiyo ngumi ni hivyo, ngome haina kazi mbovu.
Ticha, umeonekana kuwa ni mwalimu ambaye wanafunzi wako wana uvumilivu sana. Nimewahi kushuhudia mapambano kadhaa ya Ismail Galiatano, anapigwa anatoka kati lakini bado anaendelea. Halikadhalika kwa Selemani Kidunda anapigwa anapata kati anaendelea, lakini hata huyu Bonabucha anaonekana ni mtu ambaye anaweza kuvumilia licha ya raundi ya mwisho fundi kurudi rudi, lakini bado Bonabucha alikuwa akionyesha kile ambacho unamfundisha. Huwa unawaambia nini na unawafundisha vipi hawa?
Kitu cha kwanza, mchezaji lazima uwe na uvumilivu na ustamilivu. Alafu uwe na moyo wa shauku, moyo wa kusubutu. Lazima usubutu. Alafu sisi hatushindwagi kwa sababu ni wanajeshi. Wanajeshi kwamba nife afe mtu. Kwa hiyo ndio kawaida, sisi hatuogopagi vita. Sasa ndio maana tunapocheza tunacheza kwa sababu sisi siku zote ni mazoezi na vita tuogopagi kwa sababu ndio ajira yetu. Kwa hiyo tunaga shida hiyo.
Mwalimu, nikuulize swali la utani. Jezi ya Taifa Stars iko wapi? Jezi ya Tanzania hii iko wapi?
Aha, sawa sawa. Huwa napenda kuvaa jezi ya Taifa Star au jezi ya Tanzania wanapokuja ni watu wa nje. Lakini tukiwa ndani, kwa sababu na mimi mwenyewe niko ndani, ndio maana navaa nguo kawaida. Nikiwa kuna mashindano wanakuja wachezaji kutoka nchi za nje. Kwa hiyo baada ya kuvaa bendera, kushika bendera, navaa bendera ya Tanzania. Kwa hiyo automatically kwa tayari nishabeba bendera ya Tanzania.
Nikutakia usiku mwema.
Nashukuru nawe pia.
Mwalimu, tumalizie hapa vipi?
Safi.
Wema.
Kwema kabisa.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Umekaa kama umeduaa, lakini ushindi wa Bonabucha unamaanisha nini kwako?
Mimi nimefurahia sana ushindi wake Bwana Bucha. Bwana Bucha, yani kwamba Bwana Bucha jinsi anavyocheza, anacheza kama mtu mmoja anaitwa Space.
Space.
Yani ndio mchezo wake.
Ndio mchezo wake.
Yani huwezi kumbadilisha.
Hivi.
Huwezi Kama nyoka.
Kama nyoka. Bwana, nikutakia usiku mwema.
Pamoja.
Una lolote kwa Bonabucha?
Hapana, naona mchezo mzuri, nawatakia mchezo mzuri sana.
Asante sana. Nikushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Unaambiwa ukitaka KO mfuate Kidunda, ukitaka kupigwa vizuri mfuate Galiatano, lakini ukitaka tucheze uenjoy mfuate George Bonabucha. Na hivyo ndivyo boxing ambavyo inaongea. Timu ya jeshi bwana hainaga longolongo. Ukitaka KO Kidunda, tumalizie. Ukitaka KO, ukitaka kupigwa
Njoo kwa fundi. Utakuwa nenda kwa Suma, ukitaka kusheki sheki nenda kwa Bonabucha hatari.
imeisha hiyo, imeisha sheria hiyo. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni King Mweta, hii ni Mpenja TV, naitwa Lwatan Abdulaziz. Mpaka wakati mwingine.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.